Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ama hakika mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa kipindi chetu hichi bora katika chaneli yako hii ya Sheikh Yusuf Diwani, hakika muda huu tunaendelea kujuzana yale mazuri ambayo yenye faida katika maisha yetu, lakini pia katika kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mawiki takriban kadhaa tuliweza kuwa katika kuwapa taarifa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali pamoja nami tulitoa taarifa kunako dua maalum ambayo hii dua inakusudiwa kufanyika kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tarehe 31 usiku na kuamkia usiku kwa kuamkia tarehe 1 ya mwaka wa 2022 kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo niko hapa kwa ajili ya kushare nawe taarifa hii ya kwamba yale masiku ambayo tulikuwa tukiyasubiri sana, ndivyo kwa taufiki yake Allah imebakia muda mchache sana kwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa bado ametupa nafasi ya kuendelea kupumua, kuendelea kuwa hai. Tunaamini kabisa inshallah tumebakiza masiku machache sana, kwa sababu siku ya Ijumaa hii ambayo iko mbele yetu tarehe 31 usiku wake ndio siku ambayo tunaianza kazi yetu. Mara tu baada ya swala ya magharibi tunaianza dua, na dua itakuwa online. Watu wote popote walipo duniani watakuwa pamoja nasi na tutaweza kushiriki dua. Ni dua adhim sana. Dua hii inakuwa na sambamba na zile aya sita, mipito maalumu ya zile aya sita ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizielekeza kwa taarifu iliyokuwa kubwa kabisa ya kitaalamu, ambapo Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali alikusha kuzichambua aya sita hizi. Allahu akbar! Yani kama zitafanywa, zitaendewa kwa utaratibu ule wa taaluma na asrar na siri zake ambao vile yataka mtu kuweza kuifanya, basi na shaka matokeo yake ni makubwa sana, na mimi sina wasiwasi kwamba hii dua itawapa watu matokeo makubwa sana. Tuliwaambia watu wafanye haraka, wafanye jitihada za kuweza kujisajili kwa kutuma kiasi chao cha fedha, na utaona kabisa kwamba tulikusudia na tukaeleza wazi, kwa sababu hii fedha watu wanaojisajili itakwenda kutumika katika sehemu nyingi sana. Sadaka hii inatumika sehemu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuwasaidia watu ambao wasiokuwa na hali katika mwaka huu wa 2022. Wako vijana ambao wanasoma kwenye mazingira magumu, ni nafasi ambayo pia Sheikh ameamua, na ni utaratibu huu zaidi ya muda kadhaa tunadumu na hali kama hii. Kila anapoanza mwaka tunakuwa tuna share pamoja na watu wenye hali ngumu sana, ili kuwasaidia waweze kuendelea na masomo yao kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hii utaona kabisa siku hiyo pia pameandaliwa utaratibu maalum ambao umeandaliwa na shekhe katika mfumo ambao kwa hakika ukitazama na ukishuhudia dua itapokuwa ikiendeshwa, na itakuwa ni umma, ni watu wengi kabisa ambao watashiriki hii dua. Na kama unafahamu, katika kila watu 40 yuko mtu mmoja ambaye ni kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake dua hii itashuhudiwa au itahudhuriwa na 40 40, yani grupu hizi ukizihesabu watu 40 40 40 huenda wakawa zaidi ya 10. Maana yake unaweza kuona kwamba katika hao wako vipenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja nao tukiinua mikono tukamwambia Rabbi kadha wa kadha, ya Rabbi balligh munana, ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu yatimize malengo tuliokuwa nayo. Mimi naamini wewe una malengo yako, naamini una malengo ambayo ulikuwa nayo na unayo hapo ulipo, unataraji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayakamilishe. Kwa hivyo lazima tumwambie Allah, balligh munana, ya Rabbi, tunakuomba kwa uwezo wako Mola wetu mlezi ututimizie malengo tuliokuwa nayo. Lakini tutamwambia pia Allah, wa bifadlika ya Rabbi la taqta'u rajana, Allah kwa ubora wako, kwa fadhila zako pia tunakuomba Usikatishe rajaa. Rajaa ni yale matarajio ambayo mtu anayo. Wengi tunayo matarajio yetu. Mfano, kuna mtu hapo anatarajia 2022 awe mpaka ikifika muda fulani niwe nimefikia hatua fulani, niwe nimefikia hatua hii. Na haya ni matarajio ambayo tuko nayo. Mtu anatarajia apate kazi, mtu anatarajia afike sehemu aoe, mwingine anatarajia aolewe katika mwaka huo, mwingine anatarajia kwamba watoto wake wakasome sehemu fulani. Ala kule hali kwamba kila mmoja anayo matarajio yake. Lazima tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala matarajio hayo yaende katika utaratibu uliokuwa bora sana. Nikwambie mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji, watu wamejiandikisha na wametuma sadaka zao alhamdulillah, na wengine katika maajabu ya dua hii wameanza kushuhudia matukio ya mambo yao kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anayafungua kabla hata ya dua yenyewe haijafanyika. Yani ile dhamira nia yao na sadaka walizotuma, basi wallahi zimeanza kutoa matokeo makubwa sana. Mfano, kuna mtu mmoja katika moja ya nchi, yeye yuko anaishi nchini Uingereza, alikuwa anatafuta ikama, alikuwa anahangaika sana, na imefika sehemu katika maajabu alikuwa yupo anashughulika na wanasheria, anashughulika na watu kadha wa kadha, lakini huyu jamaa ametuambia kwamba alipotia nia na akatuma sadaka yake, cha ajabu anasema kuna kikwazo kimoja ndo alikuwa kimebakia kwake yeye, kila anapojitahidi anakutwa hichi kikwazo bado kinamzuia kupata ile sheria aweze kuwa katika mazingira haya. Lakini cha ajabu anasema baada ya kutia nia yangu nikatuma sadaka yangu, kabla ya dua haijafanyika kile kipengele kimepasishwa. Kwa hivyo anasema anasubiri, yupo tu kwenye kusubiri kuona kwamba sasa yanakwenda kukamilika mambo yake, na anaamini kwamba 2022 tutapoanza Januari inawezekana akapewa sheria, kwa sababu kile kipengele ambacho ndio ilikuwa kikwazo kwake yeye kimepitishwa sasa. Allahu akbar! Hii utaona ni ishara njema kwamba kumbe dua ambayo tunakwenda kuifanya inaweza kuwa na matokeo mazuri sana ikiwa watu kama hawa. Na kwa taarifa tu, huyu huyu bwana baada ya kuona hali kama hili, kwa furaha alikuwa nayo, ameweza kuwatolea mpaka jamaa zake, katuma sadaka zake na yeye bwana kwa familia yake. Alikuwa amejitolea mwenyewe, lakini akaona hii dua kumbe itakuwa ina jambo kubwa, kama dhamira tu ndoweka dua haijafanyika, matokeo naanza kuyaona. Akalazimika sasa awatolee watoto wake, akalazimika awatolee pia na baadhi ya watu ambao ni wakaribia. Ikatuma sadaka ya kutosha sana, mashallah. Mwenyezi Mungu bila shaka atamfanyia wepesi. Mimi ninakwambia kitu kimoja ambacho ni muhimu sana. Anasema moja katika waja wa kheri wanasema, madumta tuhsinu, madumta tuhsinu dhannaka billahi, madumta tuhsinu dhannaka billahi fa anta fi khairi wa sayatika alkhairu. Haya maneno nataka nishare na wewe. Anasema madumta tuhsinu dhannaka billahi, muda wote ambao wewe utadumu ukiwa umeitengeneza, umeimarisha dhana yako kwa Allah, ukawa una dhana nzuri mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, fa anta fil khairi, basi amini kwamba wewe upo kwenye kheri, wasayatika alkhairu, basi bila shaka na kheri itakujia. Nini maana ya haya maneno? Hebu tuyachambue kidogo kwa kina tuangalie. Yani wewe ukidumu, ukadumu, madumta tuhsinu, kwa muda wowote utakaodumu wewe ukifanya vizuri dhana yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa unamdhania vizuri. Kumdhania vizuri Allah ni nini? Maana yake ni hivi, kuamini kwamba shida ulizokuwa nazo si kwamba Allah amekuonea, kuamini kwamba matatizo uliokuwa nayo sio kwamba wewe labda Mwenyezi Mungu hakuoni, kuamini kwamba yale ambayo uliokuwa nayo Mungu anayo, anayaweza, Mungu ana nguvu, Mungu anaweza kuyamaliza. Uamini hicho kitu. Ukiamini kwamba Mungu anaweza na ukaamini kwamba Mungu ni uwezo, uwezo wenye kuweza, usiowezwa wala kuwezeshwa. Yaani unaamini kwamba Allah ni uwezo, uwezo ambao wenye kuweza kufanya chochote kwa muda na wakati wowote, na uwezo huo huo usowezwa na yoyote au chochote kwa mazingira yoyote, wala kuwezeshwa na yoyote au chochote kwa mazingira yoyote au kwa wakati wowote. Ukiamini haya, basi bila shaka wewe ni miongoni mwa wale ambao wameimarisha ubora wa dhana yao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala huwezi kugombana na Allah. Kinyume cha haya, kuna watu wanagombana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisikia kuna Husnu dhann, basi pia kuna suu dhann. Kuna watu wana dhana mbaya na Allah, na miongoni mwa dhana mbaya na Allah ni nini? Ni pamoja na pale ambapo wewe unakuwa matatizo uliokuwa nayo unahangaika, basi vile ambavyo hayatoki kwa haraka wewe unavyotaka, unaanza kulalamika, mara unaanza unakaa, Mungu, mimi nimekukosea nini? Hivi ni mimi tu peke yangu? Wako watu wanasema hivyo. Yawezekana hata wewe ushawahi siku moja mawazo ya kujia, hivi ni mimi tu, mbona wenzangu, mbona fulani, mbona hivi, kila siku matatizo ni mimi tu, ni mimi tu, ni mimi tu. Hii hatari sana hii. Mungu utasema pengine nilimkosea mimi Mungu, nilimfanyia kitu gani mimi? Unaanza kulaumu, unaanza kulaumu, unamlaumu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matendo kama haya yanaonesha ni suu dhanni, ni una dhana mbaya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa dhana hiyo mbaya wala humkomoi Allah. Imamu Ali kuna maneno yake fulani alisema, naomba nikwambie. Alisema hivi: jihadhari sana kumchukia yule ambaye wewe ukimchukia hapati madhara yoyote wala umdhuru kwa chochote, lakini huyo huyo ambaye wewe ukimchukia yeye hapati madhara, yeye sasa akisema ageuze na yeye aseme na mimi nakuchukia, akikuchukia wewe, wewe unapata madhara mazito sana. Mfano huu ni kwamba wewe ukimkasirikia Allah, hebu tujalie unavimba, yani kwamba mimi Allah namchukia Mungu, Mungu ananionea, Mungu hivi na hivi, ukatoa lugha mbaya za kumkera Mwenyezi Mungu, eti unamchukia Mwenyezi Mungu, ukaweka bifu na Allah. Wewe unamdhuru nini Allah kwa bifu yako mathalan? Haya, jenga picha, Allah naye aseme okay. Sasa aamue Mungu aseme nakuchukia, wewe uchukiwe na Mungu, unakuwa na hali gani? Ukichukiwa na Mungu hali yako itakuwa mbaya sana. Usiombe kuchukiwa na Allah, bosi kubwa, bosi mwenyewe, mwenye pumzi zake, hizo pumzi zenyewe ni zake yeye, alafu akuchukie. Allahu akbar! Anaweza akaita tu shida moja tu, katuma tu hata unavuta pumzi hivi ukavuta hata kijimbu tu, kimbu tu kenyewe katika njia ya hewa, na baadaye balaa lake likawa kubwa sana. Mpenzi mfuatiliaji wangu, nakuomba sana na endelea kuimarisha dhana yako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tushiriki. Wahi haraka sana kujisajili kwa haraka. Namba hizo hapo unaziona ndio namba za Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Wahi ndugu yangu, waandikishe wenzio, waandikishe wanao, mwandikishe mkeo, mwandikishe mume wako, lakini pia wahi haraka sana kujisajili wewe mwenyewe haraka kwa maelekezo ambayo Sheikh anakuwa ameyatoa. Na sadaka hii tumesema kabisa wazi kwa watu ambao wako nje ya nchi, tumesema inaanzia $100 ndio sehemu ya kujisajili, lakini pia unaweza ukatoa zaidi na zaidi na zaidi kwa namna ya dhana yako ilivyokuwa bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wamefanya hivyo na alhamdulillah mambo yamekuwa na vizuri. Nawe kama upo katika nchi yote ulipo, fanya hivyo, hiyo sadaka yako itashiriki kufanya mambo makubwa sana kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama upo ndani ya nchi, piga simu, utapewa maelekezo. Watu wa ndani ya nchi wana maelekezo mengine ambayo yanaweza yakawasaidia zaidi. Piga simu tu, uliza bana, mimi nitafanyaje, nitajiandikisha vipi? Mara moja utapewa maelekezo haya na kheri kubwa itapatikana. Kikubwa zingatia kauli ambayo nilikwambia, madumta tuhsinu dhannaka billahi fa anta fil khair wasayatika alkhairu. Muda wowote ambao unadumu wewe katika kutengeneza dhana yako bora, ukawa unamdhania Allah vizuri kabisa, basi wewe upo kwenye kheri na Mungu atakuletea hiyo kheri. Sasa utaishi nayo. Kheri ni nini? Kheri ni kufanikiwa mambo yako. Kheri ni nini? Kheri ni kupona maradhi yako. Kheri ni nini? Kheri ni kufungukiwa na kuwa ni mtu mwenye kupendwa, mwenye kuthaminika, kuhitajika, watu wakawa wanakuhitaji kila mahala, mambo yako yakafunguka, shughuli zako, biashara, kila aina ya jambo lako likanyooka vizuri. Wewe fa anta fil khairi, basi upo katika kheri, na kheri hiyo ndio ambayo tunaiomba. Tunasema tukutane hapo tarehe 31 ambayo ni Ijumaa hii. Wahi sasa, zimebakia siku chache, mbili tu, mbili au tatu zimebakia wewe kuweza kufanya hivyo juhudi hilo. Fanya juhudi hiyo haraka sana ili uweze kupata nafasi, mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wangu, kuweza kuandikishwa, kwa sababu katika dua hii kuna maalumati ya zile aya sita, ambapo maalumati haya yanakuhitaji wewe baada ya kujisajili jina lako utume majina yako kamili, ili haya majina yaingizwe katika mizani maalum, yafanyiwe kazi ili yaende sambamba na utaratibu huu wa majina haya wa aya hizi sita ambazo zimeelezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili mambo yaweze kuwa mazuri zaidi. Na ndio maana tukasema fawadtu amri Fawadtu amri lilladhi fatara alwara. Allahu akbar. Fahuwa alalimu bima sayahduthu au jara. Haya maneno yasikilize mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji. Fawadtu amri, hii kauli nataka na wewe uwe nayo na kuomba nawe ikamate hii tena, ikamate mikono miwili. Fawadtu amri lilladhi fatara alwara, kwamba nimelipeleka jambo langu, nimelikabidhi jambo langu, nimelichegemeza jambo langu, lilladhi, kwa yule ambaye fatara alwara, aliyefatiri ulimwengu huu, aloumba ulimwengu huu, akaiumba dunia, akaumba na vitu vyote. Yule aliyeumba hivi vitu vyote hivi, basi fawadtu amri ilaihi, nimelipeleka jambo kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ni mshindi ukilipeleka jambo ukalikabidhi jambo kwa Allah, manake umelikabidhi katika pawa ya ajabu. Bila shaka matokeo utakayoyaona huwezi kuamini. Kwa nini? Fahuwa alalimu, huyo ambaye wewe unayemchegemezea, wewe unayemkabidhi jambo lako, alalimu, haamini. Naomba ufahamu kwamba huyo ni mjuzi, anajua ma sayahaduthu, anajua yale ambayo yatakuja kukupata wewe, yatakuja kukufika wewe, yatakuja kutokea katika maisha yako, anayajua yote hayo. Ma sayahaduthu, anajua yale ambayo yatatokea. Huyo Mungu ambaye wewe ukimpa jambo lako anajua yale ambayo yatakuja kutokea. Maana yake katika sehemu hii, piga mstari, ikiwa anajua yale ambayo yatakuja kutokea, anaweza akakunusuru na majanga ambayo wewe ungeyapata. Ungefukuzwa kazi, ungepata maradhi fulani, ungepatwa na mtihani fulani. Allah anaweza kuzuia ule mtihani usikufike, usikupate, kwa sababu anajua yale ambayo yatakuja kutokea. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tena wa majara, si hayo tu, anajua na yaliyopita. Kwa hiyo kumbe hapa tunamaanisha 2021 yote yaliyotokea kwako wewe, mitihani uliopata, maradhi uliyopata, misukosuko ambayo ulioipata, Allah anaijua. Ndiyo majara inaingia hapo. Yote ya 2021 Mungu anayajua yale ambayo uliopitia, mitihani hiyo, magumu hayo, dhiki hizo, lakini yale ambayo ulioanza pia katika kheri zako, raha zako, mazuri ambayo uliyopata 2021 Mungu anayajua. Lakini pia atakufanyia wepesi, anajua ma sayahduthu, na anajua yale ambayo sasa yatakuja kutokea 2022. Ndio maana tarehe 31 tunasema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hapa kuna utaratibu maalum, lazima mfumo wetu huo tunatanguliza rakaa mbili za kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rakaa mbili hizi za shukurani, tunamshukuru Allah kwamba ndani ya mwaka mzima 2021, ikiwa leo tumefika katika wakati huu bado tuko hai, bado tuko salama, maana yake tunamshukuru Allah kwa mitihani ambayo aliweza kutuvusha, kwa fursa ya pumzi ambayo ametuachia, kwa fursa yote, mambo yote ambayo ametufanyia mazuri katika mwaka wa 2021, tunamshukuru Allah hapo. Kisha tarehe 1 ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi, tunafanya rakaa mbili za haja na kumshukuru tena na kumwomba Allah. Sasa katika mwaka 2022 hapa tunakuomba Allah malengo yetu yakatimie, maradhi yapone, shida zituondoke, dhiki ziwe mbali nasi, kheri itawale, mafanikio ndio yawe msingi wetu, na kila jambo letu jema tuweze kulifikia. Haya ni maneno ambayo naomba uyazingatie sana. Bila kukuchosha, nikwambie tu kwamba wa idha shadaid aqbalat bijunudiha wadhaharu min ba'di masarrat awja'ak. Bas akhi alkarim, ndugu yangu, nasema ukiona shadaid aqbala, shida zinakujia kwa wingi, wewe unasakamwa, unaandamwa na shida kila kukicha. Shadaid aqbala bijunudi, junudi hapa ichukulie kama ni msululu wa matatizo, yani majeshi haya ya shida tu, yani kila ukicha wewe unakuwa ni mtu unaandamwa na misukosuko tu, likitoka hili limekuja hili, leo kuna hichi, leo kila kukicha. Wadahar min ba'di masarat aujaaka, na kila muda unapokuja kwako, badala ukuletee nafuu, badala ukusaidie, ukupe kidogo Ahueni inakuwa afadhali ya jana. Kila siku inapoingia afadhali ya jana. Wengine kila mwaka unapoingia afadhali mwaka jana. Wakati ukiwa kwenye huo mwaka unaishi kwenye misukosuko mikubwa, unaona dhiki, unatamani mwaka uishe. Mwaka unapoisha, unapoingia mwaka mwingine unakutana na misukosuko mikubwa zaidi kuliko ya mwaka jana. Unatamani ile misukosuko ya mwaka jana ilikuwa ina afadhali, unasema afadhali mwaka uliopita. Wako watu ndugu zangu katika hali kama hii. Basi hivyo hivyo akipata kazi mtu mwingine anasema afadhali ile kazi ambayo niloiacha mwanzo ilikuwa ina afadhali. Mwingine akipata mke anasema afadhali yule mke nilomwacha. Akipata mume afadhali yule mume ambaye aliniacha. Yaani inakuwa kila anachokipata kwake ni afadhali kuliko kile ambacho alichokipata. Hii ni hatari sana. Wadahar min ba'di masarat aujaak. Ndio maana tunasema jitahidi sana, hii dua ni muhimu sana kwako. Siku ya Ijumaa tarehe 31 ndio siku ambayo dua hii inaanza. Usiku mzima tutakuwa nanyi katika wakati fulani na mengineyo tutaagana, tutaendeleza kuyakamilisha wakati huo usiku mzima wa siku ya tarehe 31 kuamkia tarehe 1, na hapo tutakutana tena katika dua kubwa sana, watu kadhaa na patapikwa, mambo mengi yatafanyika pale. Kwa kweli inakuwa ni jambo kubwa sana. Nikusihi tu kwamba kama bado haujajisajili, haraka wahi, nafasi imebakia ni chache. Chukua hatua sasa ili uweze kufanikisha nafasi hii. Haraka jisajili, namba ni hizo hapo za shekhe, namba hizo za shekhe ndio unazipata. Mpigie kwanza simu shekhe, mpigie simu, ongea naye, kisha atakupa utaratibu mwingineo, nini ufanye, utume nini, moja kwa moja itakuwa tayari umejisajili, na hapo wewe utakuwa katika dua miongoni mwa watu, na wala majina yenu hayatajwi. Majina yenu hayatajwi, la hasha wakalla, majina hayatajwi, wala usidhani kwamba ukiambiwa tu majina hayatajwi, hapana, isipokuwa tunayaandaa kitaalamu, yanashughulikiwa kitaalamu, na baadaye matukio ambayo wewe utayaona ni wakati dua ikisomwa, tutakuwa tukisema kwa ujumla, ya Rabbi, wote waliojisajili kwa majina yao namna tulivyowafanyia kazi, Allah unamjua mmoja mmoja kwa dhamira zao, basi yatimie wanaoyataka kwa siri ya zile hesabu zake za majina yenu pamoja na aya hizi sita, baada ya kuwa tumeziweka katika kila moja na sehemu yake, basi wewe ni wajibu kwa uwezo wake Allah utapata matokeo mazuri insha Allah, mambo yako yatakwenda kunyoka. Mimi nilikuwa nawe nikizungumza nawe katika muda huu ni Sheikh Sabasib Al-Kubra, ambaye bila shaka Allah namuomba anipe nafasi, anipe uhai, anipe pumzi, aniondolee maradhi siku hiyo. Ni muhimu sana kwangu kushiriki dua kama hii, dua nzito. Kwa hivyo wakazi wa Tanzania, chukueni hatua sasa, na wale ambao mtakuwepo katika maeneo ambapo dua hii inafanyika, ni ruksa kuja tukashiriki mwanzo mwisho. Wale ambao mpo mbali, ruksa kushiriki nasi kupitia online live. Wakati huo tuko live tukionyesha hii dua, na kheri kubwa itapatikana. Andika namba hizo na upige sasa, wasiliana na Shekhe Yusuf Diwani Al-Ghazali hafidhahullah, na kila kitu kitakwenda sawa sawa. Mimi ni kuage tu niseme wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.